Leo ni siku ngumu sana kwangu, na nimekutana na visa vingi sana katika historia ya takia nianze huduma 49, lakini sijapata kisa kama hichi kilichonikuta leo. Ni cha kawaida, lakini kwangu nimekipokea vibaya sana, na nimeamua kutuma ujumbe mfupi. Si wote wanaopenda ushauri, kuna wengine wanavurugwa na mambo mengi katika safari ya maisha, wanaweza wakapokea ushauri, lakini sisi dhamira yetu ni kutaka watu wawe salama. Kuna Wakristo Tanzania ambao ni wengi na kuna Waislamu Tanzania ambao ni wengi, na kuna dini zingine zingine ambazo hawaamini hizi imani kubwa mbili. Kuna vitu viwili muhimu, kuna taaluma, kuna imani. Linaweza likatokea jambo kwa mujibu wa imani tutasema wakati umefika, lakini kwa mujibu wa taaluma itakataa. Ndio nachotaka kuzungumza. Mimi na rafiki yangu mmoja yuko Dodoma, ni mdau wa 4A9, lakini ana rafiki yake alikuwa anaumwa, akanambia TR Msigwa tumtengenezee dawa strong ambayo itamsaidia katika hali mbaya aliyokuwa nayo. Na bahati nzuri tukakusanya vifaa vya kutaka kutengeneza dawa. Napotaka kutengeneza, nataka kuwasha mashine, nikasikia message inaniambia hali ya mgonjwa mbaya sana. Nasema nitajitahidi hadi kwenye majira ya saa 7, 6 tu tumemaliza kutengeneza dawa. Dakika 10 nyingi message inaingia, mtu amefariki. Nikawa nimepigwa kama ganzi fulani hivi kwa uchungu, lakini ganzi kwa mshtuko. Nikasema Waafrika na Watanzania bado tuna safari ndefu sana. Kuna vitu viwili ni vitu vibaya sana. Kitu cha kwanza ujinga. Kitu cha pili kutokubali ujinga. Lugha kidogo inaweza ikanishinda kuieleza vizuri, lakini unaweza ukanisikiliza vizuri ukanielewa. Binadamu hawezi kujua yote, haiwezekani. Kuna baadhi ya mambo atakuwa anajua, kuna baadhi ya mambo atakuwa hajui. Hii ndio sifa ya binadamu. Unaweza ukawa ni profesa wa jicho, lakini kwenye moyo ukawa mjinga. Huwezi kuwa profesa wa jicho ukataka na kwenye moyo uwe profesa, ukataka kwenye madonda ya tumbo uwe profesa, ukataka kwenye virusi uwe profesa. Huo ni ujinga. Unaweza ukajua mambo fulani fulani, unaweza ukasaidia mambo fulani fulani, lakini unapoona tatizo limekuwa tete kubwa, ita watu wenye uwezo wa kusaidia jambo hilo ili jambo hilo liweze kupata jawabu. Inawezekana unaweza ukanifikiria kwa mtazamo mwingine, kwa sababu TR Msigwa naamini kuwa ni technician mzuri kwenye masuala ya virusi. Ni mahaba yako kukubali au kukataa, lakini haingii akilini na si busara CD4 zikiwa chini ya 300 au chini ya 100 ukampa dawa mgonjwa yenye nguvu zaidi, ile changamoto ya ile nguvu, na unatambua mwili hauna kinga, ile changamoto inakwenda kumpoteza mtu. Na ndio kilichotokea. Kinga zimeshuka, na kinga hazishuki kwa virusi tu jamani, kinga zinashuka kwa mambo mengi sana. Kitu hatari kinashusha kinga kuliko kitu chochote ni malaria, kwa mtazamo wangu. Lakini sasa mtu akiwa na kinga chini, unawezaje kusaini kumpa dawa yenye nguvu zaidi? Unakwenda kuua mtu. Kiimani tutasema wakati wake umefika kwa mujibu wa Ukristo na Uislamu. Dini zingine sina imani kama wana imani hiyo, lakini kitaaluma umeshiriki kuua mtu. Ndio maana asubuhi nilishauri, bahati nzuri kwenye hicho kikundi na waziri wa afya yupo, kuna ugumu gani Dawa mmezikubali zinafanya kazi na mmezipa baraka. Kuna ugumu gani dawa hizi kuingia hospitali? Kuna ndugu zetu wengi wanapoteza maisha pasipokuwa na sababu ya msingi, kwa sababu tu wewe ni mwanasayansi, kwa sababu tu wewe umesoma kuliko. Sasa wewe ulisoma peke yako kuliko wengine? Hebu tubadilike. Dawa zinatokana na mimea, kemiko na kadhalika. Na sasa hivi hawa watu wanaotengeneza dawa za miti zina ubora na zimepakiwa vizuri, vifungashio vizuri, wakati mwingine kuliko hata dawa ambazo zinaonekana za kisayansi. Inalazimika sasa kuendelea kutoa taaluma ya neno sayansi. Inaonekana sayansi inavuruga watu saikolojia. Mtu anaamini hii ndio dawa ya kisasa, hii sio dawa ya kisasa, wakati tunapoteza watu wengi sana. Kwa sababu daktari ni leo neno la Kiingereza. Doctor, neno la Kiingereza. Ni mtu aliosomea namna ya kutatua tatizo la mtu katika swala la afya. Kuna mtoto ambaye ameniuma sana Zanzibar, mtoto wa rafiki yangu. Daktari akasema hata maji hatutaki apewe kwa kutoka sehemu nyingine yoyote. Wakati umeenda kumpa dawa za TB, wakati hana TB. Kwanza iligundikana hana TB. Mimi nikasema jamani, mtoto sio TB, kwa sababu unapougua HIV kuna wakati mwingine yale maji kwenye mapafu yanapopoteza uasilia inakuja utandu na dalili ya TB. Umeenda kumpa mtoto miezi mitatu dawa za TB. Dawa hazikufanya kazi miezi mitatu. Zimekwenda kuzalisha nini? Zimekwenda kuzalisha sumu. Lakini mtoto hali yake iko duni, hutaki ushauri wa mtu, hutaki msaada wa mtu. Mimi daktari, tumempoteza mtoto. Na mama yule mtoto nikamwambia mtoto atakufa, hakuna njia nyingine, kwa sababu wewe hujui, hutaki kuwapa nafasi uone kujua, kisa wewe unavaa koti leupe. Ningekuwa sio kuapa kuvaa tai, na mimi ningeanza kuvaa tai sasa, maana wewe ni upumbavu. Maana Kiingereza hata ukisoma miezi 6 3 utazungumza tu. Maana tuna ujinga wa hali ya juu. Mtu kavaa ni kama Mwalimu Nyerere alivyosema, unaweza wewe unajua mama yako hakusoma Kiingereza, lakini kakusomesha. Unatoka Ulaya unakwenda kuongea na mama yako Kiingereza. Sasa yaani unajua kuna vitu vingine vya ajabu sana. Lugha ni kama kidigo tu, kama kindengereko tu, kama Kimakonde, si taaluma. Tuliamini mtoto akizungumza Kiingereza ndo kasoma, ule ni uzezeta wa kifikra. Sasa tunaendelea kupoteza watu pasipokuwa na sababu yote msingi. Mimi ningewashauri watu wanaokula ARV. Kipindi hichi ni kipindi hatari sana. Usile dawa TR Msigwa, lakini tafuta dawa ambayo haina kemikali na haina nguvu. Wakati mwili wako unahitaji dawa yenye, unahitaji kinga ziongezeke pasipo kutumia nguvu. Mahesabu na taaluma ndio kinachotakiwa. Kinga ziimarike ili ziweze kukabiliana na changamoto. Lakini ukienda ukiamini dawa hii ya kitaalamu, hatukatazi, ni demokrasi, ni uhuru na ni watu wengine ni watu wazima, utakula, lakini kipindi hichi ni kipindi cha hatari sana. Ndio maana sisi watu wa 49 tuliamua kipindi hichi tunampokea mtu mwenye hali yoyote ile ili tumsaidie, mwenye dhamira, sio mwenye porojo porojo. Inasikitisha sana na nimeumia sana, nimezungumza haya kwangu si kitu kizuri. Amka asubuhi napata taarifa ambayo imenivunja moyo, lakini Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Mwenyezi Mungu ampe ujasiri rafiki yake alikuwa anapigania afya yake. Kwa siku kitanda alikuwa analipa 30,000. Mgonjwa zaidi ya siku 10 na kitu kakaa hospitali, chakula, gharama, muda, hatimaye kwa ujinga mvaa koti leupe tu anakuambia mgonjwa amefariki. Narudia tena, kiimani ni sawa, kitaaluma ni uzezeta na ufinyu wa fikra. Lakini aliniambia bwana mkurugenzi mmoja wa Wizara ya Afya, aliniambia tatizo TR Msigwa, unaweza ukawa na bosi lakini bosi akawa mjinga, na kawaida ya bosi lazima umsikilize. Mambo mengine mnaweza mkatulaumu, lakini tambueni kwenye ofisi hizi za ziko namna hiyo. Leo ndio nimeamini Hiyo siku nikutana na bwana mkubwa ule Dodoma, nitaambia bwana, ile neno ulilolisema nimelikubali. Nachukua fursa hii kumtakia ndugu yangu aliyopoteza rafiki yake utulivu, kipindi kigumu sana cha kumpoteza mtu wako wa karibu ambao umejitahidi kwa mapenzi makubwa kuhakikisha afya yake inaimarika. Amejitahidi kwa namna yoyote ile, kwa njia yoyote ile, ili mtu huyu aimarike. Lakini turudi katika masuala ya imani, Mungu amempenda zaidi. Nikusihi ndugu yangu kuwa mtulivu katika kipindi hichi kigumu. Mwenyezi Mungu atakupa faraja na kuweke nguvu ili uweze kufanya mambo mengine ambayo yako mbele yako katika safari ya maisha yako. Namaliza mazungumzo yangu machache kwa kuwataka wagonjwa wenye tatizo la upungufu wa kinga. Kipindi hichi wajaribu kufuata ushauri wa watu tofauti tofauti, lakini kipindi hichi ni chakula, vyakula ambavyo vinaweza kusaidia mwili, hasa watu wenye matatizo ya sukari, wenye matatizo ya figo, wenye matatizo ya HIV, wenye matatizo ya TB, pumu na kadhalika. Tujitahidi sana kula vyakula ambavyo vitajenga mwili, na kama bado una nguvu nguvu kidogo, pata fursa ya kufanya mazoezi. Jaribu kuwa na ukaribu na wataalamu mbalimbali ili kukupa mwongozo wa chakula gani ule, chakula gani usile, ili afya imarike, ili mambo mengine yaendelee. Ujumbe huu nitautuma kwa namba zangu za WhatsApp na nitautuma kwenye YouTube ili watu tuone, ili tuweze kuona namna gani tunasaidiana. Niko tayari katika kipindi hichi, bado tuna changamoto kadhaa katika taifa letu. Tunaendelea kuzungumza na watu wenye kipato ambacho sio rafiki ili kuona tunawasaidiaje. Kwa mfano, ndugu yangu huyu alikuwa analipa 30,000 kwa siku, ndugu yake kulala kwenye kitanda. Sasa 30,000, kuna mtu mwingine uhakika wa kula mchana hana, akipata maradhi anafanyaje? Lazima tuone tunasaidianaje katika watu wenye kipato ambacho si rafiki. Mwenye dhamira, tuulizane, tushauriane ili tuweze kuvuka salama katika kipindi ambacho kina sintofahamu. Kuna wengine wanazidisha hofu, kuna wengine wanajitahidi kupunguza hofu, lakini kimsingi tunahitaji kutiana nguvu na kuondoa hofu katika safari yetu ya maisha. Tuwe makini kwenye kila kitu tunachotaka kufanya. Kwa mfano, Waislamu wanaongozwa na kitabu chao, katiba, au ndio muongozo wao. Mwenyewe anaita huda linasi, yani mwongozo wa watu. Si imamu au sio kiongozi mkuu wa dini, kwa sababu binadamu ana madhaifu yake, ana mapungufu yake. Huwezi kusema kiongozi mkuu kachanjwa na mimi nichanjwe, hapana. Ule ni ufinyu wa kufikiri, ni uzezeta. Tunachotakiwa kufanya kuwaheshimu viongozi wetu kwa mujibu wa katiba yetu. Kiongozi akisimamia katiba, kwa maana akisimamia msahafu, kwa maana akisimamia Biblia kwa ukamilifu wake, anatakiwa kuheshimika kwa misingi hiyo. Lakini anaweza akafanya kitu kwa sababu yeye ni binadamu. Binadamu hakukamilika. Mimi na mapungufu yangu, unanitizama na mapungufu yako, mwingine ana, kila mtu ana udhaifu wake. Lakini kwenye masuala ya imani yanataka kuongozwa na katiba, kwa maana kile kitabu mahususi ambacho kinasimamia imani ile, si kiongozi. Na tafiti lazima iwe pana ili mtu ajiridhishe. Sio tu imegunduliwa chanjo siku mbili tatu, basi kila mtu aipigie debe chanjo ile ya chanjo, kisa sayansi imeendelea. Huu ni ufinyu wa kufikiri, kwa sababu mwili ni kitu ambacho kinahitaji umakini wa hali ya juu sana. Dawa yote unaokunywa lazima una uhakika inakwenda kufanya kazi vizuri katika safari yako ya maisha, na kweli itakuwa kinga madhubuti, na ichukue muda kwanza. Cha kunishangaza, na ndio namaliza mazungumzo yangu machache, mazungumzo yangu ya leo ni kutoa pole, na sintozungumza kipindi cha tuzungumza TR Msigwa kutokana na mshtuko nilichokiona asubuhi. Niseme maneno machache. Uweze kutengeneza timu ya kuishauri serikali au kumshauri mtu pasipokuwa na taaluma ile.
Utakuwa unachekesha. Na kama una taaluma hiyo ya kujua kitu ambacho kujua kimetengenezwaje, hata kama umekuwekea mwongozo, unaweza kuwekewa mwongozo. Kuna mtu mmoja aliwahi kunichekesha, akaniambia TR Msigwa, nimeuza cheni feki na mimi nimepewa hela feki. Kwa hiyo inakuwa ngoma draw. Unaweza ukapewa mwongozo, kumbe ule mwongozo sio. Usiridhike kwa ule mwongozo uliosoma, fanya uchunguzi, ule mwongozo ni wa kweli au si wa kweli. Lakini kwa sababu wa Afrika ni akili kuambiwa tulio wengi, tubadilishe na tukubali neno la comrade, ukiambiwa changanya na zako. Tuchanganye na akili zetu. Na kwa nini tupewe misaada? Kwa nini tulazimishwe kusaidiwa? Lazima tujiulize kama watu wenye kufikiri kwa kina na nje ya box. Nimalize maneno yangu machache. Dhamira ni kuwasihi watu wenye matatizo ya ukosefu wa kinga. Kipindi hichi ni kipindi hatari sana. Tafuteni dawa ambazo hazina madhara katika mwili wa mwanadamu, zina uwezo wa kwenda kufanya kazi taratibu na kwa ufanisi mzuri na kubaki afya, kufanya afya iwe salama zaidi. Nimeumizwa kwa tukio lililotokea leo, lakini turudi katika masuala ya imani. Mwenyezi Mungu alitaka liwe hivyo, lakini tuna kila sababu ya kuheshimu kanuni na kufata kanuni na kutoa ushirikiano katika kutafuta ufumbuzi katika swala la afya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4Energy.